Mpendwa Pombe, najua ukinywaji cha hamu na ghamu kisifiwacho dunia nzima. Umejazwa umaarufu, vijana na wazee wakupa heshima. Najua wewe wajijua, japo wasiokujua wanadhani utawaletea neema. Umewapa wazimu wasio mizimu, na kazi yako katu si lele mama. Naomba uniazime sikio nikunong'oneze maneno machache kabla wenye ghilba hawajasimama. Tafadhali kwanza zipokee salamu zangu kwa heshima na taadhima. Shikamoo. Mpendwa Pombe, naamini umeitika marahaba, japo pengine kwa uhaba. Nasikia wewe huna muda, uko bize kuwalewesha wamama na wababa. Wanakukunywa na kulewa, na wakisha kukunywa na kulewa hukuimbia kwa mbwembwe na kutamba. Wengi wa wanaokukunywa nyumbani wanalalia maharagwe na udaba. Watoto wao wamedhoofu kwa utapia mlo, maisha yao yanasonga kwa kugobagoba. Nasema, bora nikwambie ukweli wala nisiseme kwa kufumba, ili kama ni utuchi unipige, ila nipate nyingi thawabu kwa Muumba. Mpendwa Pombe, wengi wanasema umwema sana, nami sitaki kupinga wanayoyasema. Natambua wewe umwema na wema wako si wa kuazima, ila tambua viungo ulivyopikiwa wewe vimejawa uharamu na uchama. Ndiyo maana wakunywao wamejawa mihemko na dhuluma. Wanapenda magomvi, kulipiza visasi na wafurikwa na uhasama. Wamejawa umajinuni, hawatambui utu uzima katu si mvi, bali daima hekima. Nataka uelewe, hofu yangu kwako ni kubwa, na hata nife leo utunzi huu utabaki kusema. Mpendwa Pombe, tuachane na hayo, turejeni kukumbushe ya miaka michache iliyopita. Kilipopikwa kilevi kikali mithili ya konyagi, jina lake kikaitwa Jakata. Jakata akavuma, mapambio akaimbiwa, na nyoyo za wengi akazikamata. Wengine wakasema Jakata aliletwa na Mungu, wakasahau katu Mungu kilevi hawezi kuleta. Wewe mwenyewe unajua alichokifanya Jakata, ndio maana hata wewe kumkosoa hukusita. Viungo ulivyoungiwa wewe Pombe ni vile vile vilivyotumika kumpikia Jakata. Viungo vya nuka mithili ya paka mfu, hata visafishwe kwa hisopo kamwe haviwezi takata. Mpendwa Pombe, umewalewesha vijana, umewalewesha wazee, maaskofu, wachungaji na mashehe. Nasikia huko Kenya na Uganda watu hawatulii, wanakufanyia sherehe. Wakusherehekeao hawakujui wewe, hawajui ukilevi kikali kuliko ulanzi, pombe ya Wahehe. Watu wanakubugia, wanakufakamia, wasijue mwisho utawaangusha na hutawasamehe. Hawajui mwisho utawalaza nje nyang'a nyang'a, utawamalizia mitaji yao na mwisho nao hawatakusamehe. Fedheha, fedheha utakayowasababishia hawataisahau, na hofu itawajaa kwa chako kimuhemuhe. Mwisho, Watakumbuka shuka kukiwa kumepambazuka, wakati tayari mbu wakiwa wameshawauma sana. Mpendwa Pombe, nimekufikishia ujumbe wako. Naomba uniruhusu sasa niwageukie wanywa pombe. Enyi wanywa pombe, ni lini mtaelewa pombe si kinywaji chema na chapaswa kupingwa kwa maombi na hirizi? Hata lini mtabaki kuleweshwa ili hali mkisifia pombe kwa nyimbo, mashairi na tenzi? Hadi sasa wanajamhuri wangapi wamo kaburini kwa sababu ya ulevi na wizi? Na washauri, ni vyema mkafikiri, mjipange vyema kukataa pombe zote zisizojali malezi. Miaka 5 hii mtaleweshwa na mkishalewa mtaanza kulalamika kwa Mungu Mwokozi. Ukataeni ulevi, jivikeni ujasiri, mkaisimamie haki, mambo yote yaende kwa uwazi. Na waonya, kama mkichelewa, pombe atawalewesha, mwisho mtauma vyanda na kujilaumu. Enyi wanywa pombe, ilipoletwa pombe ya sasa mlifurahi na kushangilia, mkadhani pombe hii ni bora kuliko jakata. Mnainywa na kuisifia, mwaipamba kwa mapambio, ila nawaambia mwisho wake mtajuta. Pombe zote zilizotengenezwa kwa nafaka za kijani ni pombe kali, zitawashikisha ukuta. Na washauri, jiondoeni ulevini kwa kuinywa pombe kwa tahadhari, maisha yenu msiyachezee karata. Mwaweza msinielewe sasa, ila ngojeni mwaka 2020 mtakumbuka na kujuta. Nasema mimi si nabii, lakini mambo niyasemayo yatatimia, hata miaka 2 haitapita. Nasema, endeleeni kuinywa pombe, endeleeni kuishangilia, ila iko siku mtalia kwa kusota. Zifikisheni salamu zangu kwa pombe, mwambieni ni mimi Philip nisiye kunywa pombe. Zipokeeni salamu zangu.